Ikiwemo majukumu ya tuliyoyapanga kwenye bajeti ya mwaka 22/23, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020, dira ya taifa ya mwaka 2025, shughuli mbalimbali za dharura ambazo zilikuwa zinataka utekelezaji wa haraka. Lakini pia tumetekeleza maagizo mbalimbali katika ngazi mbalimbali ambayo tulielekezwa. Kwa upande wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 22/23 tulikadiria kukusanya bilioni 39.9. Katika fedha hizo bilioni 4.1 kutoka mapato ya ndani, bilioni 20.3 kwa ajili ya mishahara na milioni 335.8 kwa ajili ya ruzuku ya fidia, shilingi milioni 890.5 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 12.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na hadi kufikia tarehe 30 mwaka 2023, jumla ya bilioni 41.9 zilipokelewa. Kati ya fedha hizo bilioni 4 na milioni 94 ni fedha zilizopokelewa nje ya bajeti na hivyo kufanya kuwa na asilimia 104.92 ya fedha zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi kwa mwaka 2022/23, halmashauri ilikadiria kutumia bilioni 39.9 kwa ajili ya mishahara, matumizi mengineyo na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na hadi kufikia tarehe 30 mwezi Juni 2022, jumla ya shilingi bilioni 41.6 sawa na asilimia 104.39 zilitumika katika kipindi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mpaka tunafunga mwaka, halmashauri ilikuwa na shilingi milioni 211 kutoka mapato ya ndani. Lakini pia tuliweza kupokea viongozi wa Mwenge wa Kitaifa kwa mwaka 22/23. Kwa upande wa matumizi ya shughuli za maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mingi ambayo imetekelezwa. Tukianza na miradi iliyotekelezwa na mapato ya ndani na mfuko wa elimu, jumla ya shilingi milioni 472.4 zimetekeleza miradi ya maendeleo, ikiwemo milioni 50 kwa ajili ya jengo la kituo cha afya cha Namatutwe, shilingi milioni 50 kwa ajili ya jengo la OPD katika kituo cha afya cha Namwanga, shilingi milioni 372 zimetumika kujenga mradi wa ghala la Chiungutwa, shilingi milioni 116 mfuko wa elimu kwa ajili ya miradi mbalimbali, ambapo milioni 27 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule mbalimbali, milioni 46 kwa ajili ya madarasa katika shule za msingi mbalimbali na shilingi milioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa vyumba vya madarasa katika shule shikizi na shilingi milioni 15 kwa ajili ya ukarabati wa maabara katika shule ya sekondari ya Chipolopolo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho tumepokea fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba shilingi milioni 500 kwa ajili ya kununua vifaa tiba vya hospitali, zahanati na vituo vya afya. Na kwa maelekezo ambayo tulipewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya vifaa tiba vya macho na meno kwa ajili ya hospitali ya wilaya, vifaa tiba vya shilingi milioni 100 kwa ajili ya zahanati na shilingi milioni 300 kwa ajili ya vituo vya afya vya Chiungutwa, Chikundi pamoja na Chipolopolo. Lakini pia katika kipindi hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha za chanjo milioni 28 ambazo zilitekeleza zoezi hilo katika halmashauri yetu. Pia tulipokea shilingi milioni 200 kwa ajili ya umalizaji wa zahanati 4 za Mkuteni, Makanyama, Ngalole pamoja na Mihungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea milioni 750 kwa ajili ya uendelezaji wa jengo la utawala ambapo zimetumika katika kukamilisha jengo hilo. Hata hivyo bado hatujakamilisha kwa asilimia 100, lakini jengo hilo linatumika kwa ofisi zote, kwa maana ya halmashauri nzima imeshahamia kwenye jengo jipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za wakuu wa idara ambazo nazo zipo kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa upande wa miundombinu ya sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha kwa ajili ya shule ya Namatutwe kukamilisha bweni milioni 60.
Tulipokea fedha za mradi wa Pochi la Mama milioni 220 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 11 na samani zake katika shule 8 za sekondari pamoja na kukamilisha madarasa na samani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tulipokea milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bweni moja katika sekondari ya Chidya na sasa bweni hilo linatumika. Lakini pia tulipokea fedha kutoka mgodi wa Bulk milioni 235.7 kwa ajili ya ujenzi wa bweni moja, madarasa 4 na matundu 7 ya vyoo katika shule ya sekondari ya Chidya, ambao pia mradi huo upo kwenye hatua ya umaliziaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kidato cha 5 na 6 shilingi milioni 415.3 kutoka serikali kuu. Fedha hizo zitajenga madarasa 6 ambayo yapo kwenye hatua mbalimbali, mabweni 3 pamoja na matundu ya vyoo 9 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Ndwika. Mradi huo upo kwenye hatua sasa hivi wanaezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha za kuboresha miundombinu ya elimu kupitia mradi wa SEQUIP bilioni 1.4. Kati ya fedha hizo milioni 190 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili, 2 in 1 katika sekondari ya Mpanyani na Lipumbulu ambazo tupo kwenye hatua za maandalizi ya mradi huo kwa maana ya kupata mafundi. Lakini pia tumepokea bilioni 1 milioni 121 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya mbili za kata katika kata ya Mitesa na Chikunja, nazo pia zipo kwenye hatua ya maandalizi ya kupata mafundi. Lakini pia tumepokea fedha milioni 128 kwa ajili ya kukamilisha bweni katika shule ya sekondari ya wasichana Ndwika. Hii iko kwenye hatua ya msingi, tunaendelea na utekelezaji. Lakini kwa upande wa miundombinu ya shule za msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea milioni 55 kwa ajili ya matundu ya vyoo katika shule za msingi za Nanditi, Liurungu, Pachani na Maunya na Pangani, na vyoo hivyo vipo katika hatua ya ukamilishaji. Lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa maboma shilingi milioni 225 katika shule za msingi 6 ambapo maboma hayo yamekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha za mradi wa BOOST katika shule zetu za msingi shilingi bilioni 1.2 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya shule mpya mbili za mkondo mmoja ambao ni Chiwale na Chipolopolo, madarasa ya mfano, vyumba vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo katika shule 8 ambazo ni Kalapa, Mwena, Lulindi Maalumu, Livango, Mihima pamoja na Chikunda, na miradi hiyo ipo kwenye hatua za umaliziaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi wa P4R tumepokea shilingi milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha miradi ya shule kongwe ya Liloya pamoja na Rusonje, kila shule milioni 100, na miradi hiyo imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha ya ukarabati wa shule kongwe milioni 180, fedha ambazo zimetoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa madarasa 9 katika shule ya Lwatala na utengenezaji wa madawati 75. Kazi hiyo imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa nyumba za watumishi, nyumba za walimu ambazo ni 2 in 1, tumepokea milioni 200 katika shule ya msingi Msikisi na Makanyama. Msikisi, Makanyama na Ntona pamoja na Mkungu, na miradi hiyo iko katika hatua ya umaliziaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha ya ujenzi wa ukuta katika shule ya msingi Lukuledi maalum shilingi milioni 30. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha za mfuko wa jimbo milioni 125.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali iliyoibuliwa na wananchi. Katika fedha hizo kwenye sekta za elimu msingi, sekondari, afya pamoja na utawala, ambapo shilingi milioni 67.7 zimepokelewa katika jimbo la Ndanda na shilingi 57 na laki sita zimepokelewa katika jimbo la Lulindi.
Katika mradi wa kunusuru kaya maskini TASAF tumepokea bilioni 3 na milioni 62 kwa ajili ya zoezi la uaulishaji fedha kwa kaya 9478 za walengwa katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea fedha za kuboresha miundombinu ya elimu na sekondari shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya kuboresha shule za msingi pamoja na ununuzi wa vifaa vya kufundishia, chakula kwa shule za bweni pamoja na fedha za madaraka kwa waratibu elimu kata pamoja na walimu wakuu. Lakini pia katika mfuko wa afya tumepokea milioni 319.9 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma za afya. Lakini pia katika mwaka 2022 kulikuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi, tulipokea shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwezesha zoezi hilo katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa watumishi, halmashauri yetu ina upungufu mkubwa wa watumishi. Mahitaji ni 4292, lakini waliopo ni 1908. Kwa hiyo kuna upungufu wa watumishi 2384.